Kuna vitu vya msingi sisi kama mashabiki wa Simba tunajiuliza. Kwa nini tunajiuliza? Ndani ya klabu ya Simba ina bodi zaidi ya 4. Kwa klabu ya Simba naona kama tunasubiri kwenda kuokota mabaki baada ya kusajili wachezaji. Simba tunafeli kwa sababu tuna bodi zaidi ya 4. Wote wanashauriana nini? Na ni bodi wenyewe 4 wenyewe hao ni wale wale tu wanazungukana. Kwa hiyo utakuta huyu ana bodi zaidi ya 2, huyu ana bodi zaidi ya 3. Kwa hiyo tunajiuliza hizi bodi faida yake ni nini? Au kinachojadiliwa cha maana ya nini? Kwa sababu kipindi cha usajili, baada ya kwenda kusajili wenzetu wanaenda kukaa vikao vya kujadiliana na kuanza kuwafukuza watu ambao wamesajili. Tunajiuliza hivi vitu vinakuwaje? Kwa hiyo ndio maana wanachama na mashabiki wa Simba sasa hizi wako kwenye malalamiko zaidi baada ya kusikiliza zile tetesi za usajili, kwa sababu wanajua kinachokwenda kuendelea ni kibovu zaidi, wanaenda kwa ile msimu uliopita. Hakunaga klabu kama hiyo. Mimi ndo kwanza naanza kuiona klabu ya Simba, na ndio maana watu wengi huwa wanalia. Lakini jambo la pili ambacho sisi tunalia nacho, mwanzo mwishoni mwa msimu tulionyesha baadhi ya viongozi kuto kuwahitaji, unanielewa? Lakini bado tunaona wanaendelea kusalia ndani ya klabu, na wakati huo kinachotupa sisi wasiwasi, kwa nini wanaendelea kusalia na wakati sisi ndio tuliowachagua na tuliwaambia kwamba hatuwahitaji. Lakini pia bado tunajiuliza kwamba mwenyekiti wetu alisema kama anahitaji kuulizwa aende akaulizwe maswali. Sasa mimi kupitia media zenu namuuliza maswali matatu ya muhimu. Swali la kwanza, kwa nini uchaguzi wa matawi na uchaguzi wa wilaya na mkoa tangia umefanyika 2009 haujafanyika mpaka leo? Swali la kwanza hilo. Swali la pili, kwa nini klabu ya Simba haikati kadi ya wanachama? Kwa sababu gani? Kama mimi shabiki la CAF nahitaji kadi ya mwanachama kwa sababu ya kushangilia klabu yangu ya Simba, nahitaji kuichangia klabu yangu ya Simba, naichangiaje? Lazima niwe na kadi ya mwanachama niweze kuichangia klabu yangu ya Simba. Lakini pia kwa nini wanaendelea kutumia mfumo wa zamani na wakati tulishakubaliana kwenye mabadiliko? Lazima klabu ya Simba ifanye mabadiliko. Tunafanyaje mabadiliko? Lazima tukubaliane kwa pamoja kwenda kufanya nini? Mabadiliko. Lakini pia watu wanasema kwa nini tunakuja kusema baada ya kufungwa? Siku zote hata mwanao nyumbani unaweza kukuta ana makosa zaidi ya manne ukaamua kumsamehe, lakini siku akikukosea kubwa zaidi unamjumlisha na yale makosa manne unampa adhabu. Na ndio maana sisi tunatoa adhabu kwa viongozi wetu kujumlisha na makosa yao wanafanyaje yanayofanya. Lakini pia tunajiuliza bado kwa sababu gani watu, unajua watu wanaweza kujiuliza kwa nini hawakati kadi ya wanachama? Hawakati kadi ya wanachama kwa sababu waliokuwa ndani ya uongozi wa Simba asilimia kubwa ni wapigaji. Watu wote wapigaji huwa hawaruhusu watu wengine kuja kufanya kazi. Lengo lao wabakiwe na wanachama wa zamani ambao ni wazee. Kazi ya wazee wakienda kwenye mikutano mikuu, hata leo Mangungu akiita mkutano, atakayejaa kwenye mkutano ni wazee. Sifa ya mzee ukimpa wali na soda uwaga anashiba, akisha shiba anakuwa cha kuongea hana. Kwa hiyo Mangungu na wazee wanaongea, wakishamaliza wanawaamsha wale wazee, wanaikitia tu ndio. Wanaweza kuikitia hata kitu ambacho wenyewe hawajakisikia. Na ndio maana wanachama tunalia, tunahitaji kwenda kufanya nini? Kazi vijana. Lakini pia tunaona ile complete mzima ya Simba haina kijana hata huyu hata mmoja zaidi ya Ahmed Ally na wafanyakazi hawa media, lakini waliokuwa ndani hata mmoja kijana hamna. Na maana pale akili chanya hamna, zipo bado zile zile akili za nini za kizamani miaka 90. Lazima tuongeze akili mpya watoto wa 2000 waende wakafanye kazi. Lakini pia tunahitaji kuona sasa mabadiliko ambayo atakwenda kutengeneza msingi wa nini wa klabu. Kwa hiyo hawa wanachokifanya, kwa nini wanazuia? Ndio maana unakuta hawa wanazuia ili kutengeneza mazingira yao, na ndio maana siku zote tunasema, na hata tajiri Mohamed Dewji bado anatukosea vile vile, babu yangu, lakini mimi siwezi kukubali zaidi ya watu milioni 50 wanateseka kwa sababu eti mimi ya ubabu. Huo ubabu utakufa na tutasema ukweli hadi tufe. Tajiri Mohamed Dewji alituambia kwamba wanaozuia upatikanaji wa katiba mpya atajitokeza hadharani kuja kusema na kutuambia nani anakwamisha upatikanaji wa katiba mpya, lakini mpaka sasa hivi tuna zaidi ya miaka mitatu hata mara moja hajakuja kututokeza. Maana yake ni nini? Tafsiri yake yeye mwenyewe ndio anayekwamisha nini mkataba na mabadiliko ya katiba mpya. Kama yeye ndio anakwamisha, basi tunaomba hata yeye atupishe. Kwa hiyo aungane na mwenzie Mangungu waondoke. Kwa hiyo maana lao ni moja, wanajua, isipokuwa yeye akishaona kwamba wenzake wanakwenda kujitetea, yeye anatafutaga namna ya kujitetea, na mashabiki wa Simba basi huwa tunakubali. Kwa nini tunakubali? Tusiwe tunakubali vitu ambavyo havina msingi. Hivi vitu havina msingi kwa sababu hata nyinyi wenyewe mashabiki mnaona. Mangungu alituahidi kipindi chake cha ugombea, alisema ataifunga Yanga. Hii sio mada kubwa sana kwa sababu Yanga ni timu ya mpira na inaweza kumfunga Simba muda wote. Alituletea Lobi Manzoki kipindi chake cha kampeni. Manzoki aliyayuka. Lakini pia bado alituletea Florent Ibenge, alituambia msimu unaofuata atamsajili Simba. Lakini bado akawa anazunguka kina Juma Mgunda mpaka leo anakuja Fadlu kocha mpya ambaye ni kocha bora kwa sasa hizi. Lakini hii yote inakuja kwa sababu gani? Na maana natuona mashabiki wa Simba tumejiorganize kuwa kama mambumbu fulani, yani tunapelekeshwa, hatujielewi, hatujitambui. Na ndio maana hata sasa hizi kuna baadhi ya mashabiki ambao wanajielewa, wanakwenda doubt moja kwa moja kuwaambia viongozi nyinyi ondokeni, ikiwemo Tundamani. Lakini kuna mashabiki wengine hao wa Simba wanajikuta ni maarufu, bado wanazunguka nyuma ya panzia kwa kina Mangungu na kina Mohamed Dewji kwa ajili ya kwenda kuchukua bukubuku na kuanza kuwasifia kwamba hao wanafanya vizuri. Hiko unachofanya vizuri sio chema. Na mimi ninaamini tumeona posti ya Tundamani akisema kwamba anahitaji kukata kibali kwa ajili ya maandamano kwenda kuiokoa klabu ya Simba. Tulikuwa tunatamani Tundamani hata leo hii asubuhi au siku yoyote atangaze kwamba bwana, tayari kile kibali nimekipata, kama nimekipata tunaanzia wapi paredi ya maandamano. Lakini pia kabla hatujaenda kuandamana, huwa mimi natumia mambo ya msingi kwa sababu ninafahamu misingi ya uandamanaji ukoje. Kila anayekwenda kwenye maandamano hana lengo la amani, kuna wengine hawana lengo la amani. Kwa hiyo kabla hatujapelekea kwenye maandamano, nilichokuwa naiomba serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliangalie hili kwa kina, kwa sababu Sababu tutakapotangaza maandamano tutaonekana tunakwenda kuvunja amani. Kwa hiyo kabla hatujatengeneza mazingira ya kwenda kuvunja amani, lazima waangalie namna ya kutusaidia sisi kabla hatujafika kwenye hali ya hatari, kwa sababu kwenda kuandamana, kila anayekwenda kuandamana, kila mmoja ana fikra zake tofauti. Mwingine ataenda kuiba, mwingine atakwenda kufanya hivi, mwisho wa siku yale atakuwa sio maandamano tena, atakuwa vurugu. Kwa hiyo kabla haijaletwa vurugu ya klabu ya Simba, tunataka serikali itusaidie kwa watu hao, watu wahitaji. Mangungu ana hoja yoyote ya kuitetea Simba kwa sababu yeye anasema waliomchagua ni wanachama, na ndio wanachama hao hao ambao hawamtaki nani? Mangungu. Kwa hiyo sisi vitu vya msingi ambavyo tunaviona ni hivi katika harakati za usajili, lakini katika harakati za usajili mimi sidhani kama Simba tutakuwa na jambo jipya ambalo linaweza kutufurahisha sisi mashabiki.
Kwa maana dhahiri shahiri sasa mnajiunga na upande wa Young Africans kwamba mtajifunza kwa Young Africans katiba mpya, jinsi wameendesha klabu yao inaonekana bora zaidi. Kwa sasa nyinyi mmekubali sasa hivi kwamba Young Africans ni best kwenye management yao.
Mimi naamini ni wakati sahihi. Kwa sababu gani? Kujifunza kwa binadamu mwenzio sio kosa, na kujifunza kwa Yanga sio kosa. Kwa sababu gani? Yanga walijifunza kupitia Simba namna gani anataka kuandaa mabadiliko, lakini Simba tulichelewa kuandaa namna mabadiliko. Tuliingia wakati huo tuna tamaa za njaa. Unajua Simba tulienda kuandaa mabadiliko tukiwa na njaa. Bahati mbaya tukaja kupata tajiri ambaye yeye anajali ni msingi wake, na ndio waga naamini kauli ya wazee wangu wanasemaga hakuna muhindi ambaye anajua mpira. Hii kauli inatakiwa ieleweke. Hakunaga muhindi anayejua nini? Anajua mpira. Kazi ya muhindi ni kulima mbaazi, kwenda kununua mbaazi, kununua mikonge na biashara zingine, sio biashara za mpira. Biashara za mpira huaga hazina faida, zina hasara. Kwa hiyo Mohamed Dewji hakutaka kukubali kwamba biashara ya mpira ina hasara, yeye akubali kuwa kufanya kwa sababu biashara nyingine. Biashara za mpira zinawezwa na nani? Na Mwarabu. Mwarabu yuko wapi? Yuko Yanga, na ndio maana alikubali mabadiliko yakabadilika ili kusimamia msingi ya nini? Ya kimpira. Huyu wa kwetu sisi muhindi kwa sababu anajua mpira kama mbaazi, na ndio maana anashindwa nini? Kusimamia misingi ya nini? Ya mpira. Kwa sababu gani? Sisi tulikuwa wa kwanza ndani ya miaka 7 iliyopita kuandaa katiba mpya, mabadiliko kwa ajili ya kwenda kuboresha uwekezaji na wawekezaji wengine waweze kuja. Lakini Yanga alikuja kuandaa ndani ya miaka 4 na akafanikiwa. Japokuwa hajamaliza, yuko robo, lakini mwenzetu unasemaje? Kafanikiwa. Kwa hiyo kama kafanikiwa ni wakati sahihi wa kwenda kujifunza ili ujue hilo namna gani tunajifunza kwa Yanga. Yanga ana bodi moja, Simba ana bodi 4. Kwa nini sisi tuende kujifunza kwa Yanga? Yaani Simba ana bodi 4. Yaani ndani ya timu yake wana bodi 4, na maana hao wote wapigaji. Yanga ana bodi moja, na hata usajili hakuna bodi ya usajili pale. Bosi anaenda front akimwona kwamba kocha bwana mchezaji fulani namtaka, yeye anaenda front anakwenda kumsajili. Lakini Simba tukiwa tunamtaka mchezaji mpaka zile bodi 4 zikae zikubaliane ndio mchezaji akanunuliwe. Hapo kuna mpira, kuna uhuni. Huo ni uhuni. Bodi zinakaa kwenye mbaazi, bodi zinakaa kwenye mahindi, bodi zinakaa kwenye manunuzi ya mikonge, lakini kwenda kuiweka bodi ndani ya klabu ni maumivu makubwa ambayo wana Simba tunayapitia, isipokuwa uaga hatuna mshikamano wa pamoja, na ndio maana unakuta kuna makundi mawili tofauti. Kuna makundi ya walaji na kuna makundi ambayo wanahitaji Simba iende ikasonge mbele kwa ajili ya kusimamia maslahi ya msingi. Leo hii ukienda kwenye mitandao unachafuka zaidi ya wachafuzi watoto wa Simba. Utakuta mdogo, kijana mdogo tu anachana jezi ya Simba. Ile ni fedheha na ni aibu. Kwa sababu gani? Kijana unamwandaa kwa ajili ya baadaye. Kama kijana anapitia unyonge ndani ya klabu yake ya Simba, kuna nini? Tena vinyonge ambao unakwenda wazi. Lakini pia bado sisi tunajiuliza. Umenielewa? Kwa nini tunajiuliza? Viongozi wetu kipindi sisi tunalalamika kuhusu jambo fulani, wao wako kimya. Unanielewa? Mfano hai, sisi tulikuwa tunajiuliza Mchome anayemfadhili ni nani? Umenielewa? Kwa nini Mchome anaitukana Simba akiwa na jezi ya, akiwa anaitukana Simba akiwa na jezi ya Simba na kwenye klabu fulani? Tumekuja kupata wazi, mimi uchunguzi wangu wa shabiki la CAF, kwa sababu ni mpelelezi wa siri wa CAF ndani ya ardhi ya Tanzania, nimepata uchunguzi. Wanayemfadhili Mchome wako ndani ya klabu ya Simba, na nitamtaja mmoja wapo kwa sababu ni sahihi kumtaja, na yeye anastahili kulinda mali ya klabu ya Simba kwa zamana aliyompa wana Simba. Mangungu ndio mfadhili mkuu wa Mchome. Kwa nini Mangungu mfadhili mkuu wa Mchome? Tulipintua jezi hapa ya ubingwa ambao Simba angeshinda kwenye mechi ya mtani angetangazwa kuwa bingwa. Jezi ile haikuvaliwa na mtu yoyote wala shabiki yoyote wa klabu ya Simba ambao sisi tunawafahamu kiwemo na mimi. Alikuja kuvaa Mchome. Aliyompa jezi ile Mchome ni nani? Na sisi mlinzi wetu wa mali yetu ni Mangungu. Mlinzi wa kwanza wa mali za Simba ni Mangungu. Zile jezi ya Mchome kumpa Mchome bingwa ile ya bingwa ile kampa nani? Kwa hivi navyo ni vitu vya msingi. Kwa unajua wazi kwamba hapa ndani kuna ile malikauli na maliwizi. Hiki kinachoendelea ni malikauli na maliwizi. Kama yeye anavaa jezi na mashabiki wengine wa Simba wapo jezi hawajazivaa, kampa nani? Yaani ndio swali la msingi. Kwa miongoni mwa vitu ambavyo sisi tunajiuliza ni hivyo. Mchome anavaaje jezi ya Simba ambayo ni bingwa na ni jezi ya asili ambayo ziko ndani, anampa nani? Kwa tunajua wazi aliyompa yeye, na mimi shabiki la CAF uthibitisho huo upo, na hata kama mkiniletea Mangungu leo hapa, mimi nitakuwa na hoja naye na hana hoja hata moja kunijibu, kwa sababu mimi Mangungu namjua vizuri na namfahamu kwa 100% kwamba huyu ni Mangungu kama ni mtu ambaye hapendi maendeleo ya aina yoyote. Kwa sababu gani? Nakumbuka kidogo, nataka niwakumbushe watu isije wakaniona mimi ni mnafiki. Mangungu mimi namjua tangia 2010, alikuwa mbunge wangu wa jimbo la Kilwa Kaskazini ambao ni Lindi. Kakaa pale muda wa mula miaka 5, alienda bungeni miaka 5, ameongea mara hii mara moja tu, na mimi nilikuwa namfuatilia kwa sababu mimi huaga nafuatilia vitu vingi, nafuatilia kwa ajili ya kujifunza. Kwa hiyo nilijua wazi Mangungu sio mtu wa mpira, na katika takwimu zake Mangungu kaja kufuatilia mpira baada ya kukabidhiwa uongozi wapi Simba, ana taaluma za kimpira.
Na ndio maana unapomhoji huwa anatumia nguvu kwenye kujibu maswali yake. Mangungu mwangalieni. Anapohojiwa anatumia nguvu kujibu maswali kwa sababu sio mtu wa mpira. Pale tumepigwa za uso. Unanielewa? Kwa kama tumepigwa za uso, na ndio maana sisi tunalalamika ili kuungana, ili tufanyeje, tuwe kitu kimoja. Lakini tunachoangusha wenzetu wanazunguka kona.
Bana, shabiki la Kafu, yani Simba ikiwa inafanya vizuri, Mangungu wanamzungumzia kivingine, wanamzungumzia kwa bora zaidi. Lakini Simba ikiwa inaboronga, Mangungu mnamsema vibaya. Why? Kwa nini msimseme wakati ambapo Simba inafanya vizuri? Kwa nini Simba ifanye vibaya ndo mnamsema?
Unajua, hapa nataka nikupe siri kubwa ambayo watu hawaifahamu. Siri namba moja, Simba imecheza fainali. Mangungu alikuwa anakwenda kwenye mechi za Simba za nje ya nchi, alikuwa anabebwa kama furushi la mzigo. Labda mimi niwapeni siri, sio wala kitu chengine. Mtu pekee ambaye alikuwa anatangulia mstari wa mbele alikuwa mzee Azimu Dewji, na ndio maana mzee Azimu Dewji kwenye mechi za msimu mmoja akosekana hata mechi hata moja za kimataifa. Kwa nini? Yule ndio alikuwa mstari mbele na mratibu wa masuala mazima ya klabu ya Simba kwenye safari za kuondoka. Yeye mwenyekiti yuko wapi? Si yupo?
Tulikuwa tunamuona.
Ulikuwa unamuona kama mzigo wa chumvi alikuwa anasafirishwa. Kwa maana yake ni nini? Maana yake hata ndani bado Mangungu afanyeje? Akubaliki. Lakini pia hata siku moja uliowahi kuona Simba anafanya vizuri anasifiwa Mangungu hakuna. Kama kuna clip ambayo Mangungu anasifiwa kwa Simba kufanya vizuri, hiyo clip haina. Kwa sababu watu wote tunajua miaka yote Mangungu ni mamluki na hajawahi kuwa mtu sahihi ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo ukimwona mtu anamsifia Mangungu, labda huyo kalala kwenye usingizi, amempa 1500 kama anazozitoa saizi kwa mashabiki wa Simba, wamuongelee vizuri, labda watu kama hao. Lakini kama nje na hapo hakuna hata jambo jema alilofanya ambalo mashabiki wa Simba tutakumzungumzia. Kwa sababu gani? Chuki za mashabiki wa Simba zimeanza wapi? Mangungu kateuliwa kwa ajili ya kusimamia misingi na maslahi ya klabu ya Simba. Mangungu baada ya kukubali katiba ya mchongo na mchocholoni, kawa ndani yeye, baada ya kuwa mwenyekiti, yeye kawa mjumbe ndani ya mwenyekiti. Hivi unaelewa hapo? Kwamba wewe ndio mwenyekiti wa klabu, kwa mfano Engineer Hersi Said awe mjumbe kwenye kiti. Umenielewa? Au awe mfungua mikutano na mfunga mikutano. Kwa nini sisi tumkubali? Sio mwenyekiti, wewe mfungua mikutano. Na sio ambao wanasema, sio hawa watu wa nje, na miongoni mwao wanaosema ni wale wale ambao wako nao kwenye bodi. Umeelewa? Na ni watu wakubwa wa klabu ya Simba ambao ni bodi ya ushauri, wanasema Mangungu sio mwenyekiti, Mangungu ni mfungua vikao na mnanu na mfunga vikao. Kwa nini sisi tumkubali? Lazima sisi tuoneshe misingi yetu, na ndio maana sisi tunasema. Lakini pia zuri la Mangungu hakuna hata moja ndani ya klabu ya Simba, na tunaona yeye ndio mwanzo wa kutufelisha, kwa sababu kwanza atakage ushauri kwa mtu. Umenielewa? Atakage nini? Ushauri kwa mtu. Na hata sisi kule kwetu ambako alikuwa anaonekana kipindi cha kampeni tu, au labda aje mkuu wa wilaya aje amuone, ndio anakuja kuonekana mara ya mwisho. Sasa Mangungu kakaa na wanachama tu wa uraiani wa kawaida kama anavyofanya Engineer Hersi Said lini? Hakuna.
Kwa maana dhahiri kwamba tujifunze, Simba wajifunze kwa engineer.
Hakuna shida. Yaani ni mpira unajifunza mahala popote. Umeelewa? Mpira unajifunza nini? Mahala popote, na tujifunze tena mara nne zaidi. Mimi nakwambia Akilisti, umemwona Msindo Msola? Msindo Msola hakuwa shabiki wa Yanga. Msindo Msola alikuwa shabiki wa Simba. Isipokuwa alikwenda kuisaidia Yanga kwa sababu alijua kwenye ndoto za Yanga atakwenda kuimbwa kama wimbo wa taifa. Lakini Mangungu Yanga ameshindwa kufanyaje? Kuisaidia Simba. Maana yake ni nini? Sio mtu wa kusaidia watu. Ni mtu ambaye analeta dharau mbele za watu. Na hata kama ukimuona mawani yake anafua kama jambazi hivi, anachungulia sehemu. Kwa hivi vitu nyewe mnaviona kabisa viko wazi. Kwa hiyo mimi binafsi hata kama Simba leo hii katokea kuwa vizuri, siwezi kusimama na Mangungu hata siku moja. Bado msimamo wangu utakuwa pale pale kwa sababu namjua tangia muda mrefu, na kwanza sio mtu wa mpira, lakini pia sio mtu wa kukubali maendeleo ya watu, anapenda maendeleo yao chumbani kwake, na ndio maana anamiliki magari ambayo hata kuwaka ya wake.
Bana, turudi hapa. Tunaona Simba wamekaa kimya muda mrefu sana. Tunaona vyuma vinaendelea kuinuliwa.
Nadhani ni wakati mzuri kabisa huu wa usajili. Baadhi ya timu mbalimbali zinaboresha kikosi na wengine ambao wanafumua moja kwa moja kikosi na kuanza upya. Tunaona, lakini pia kwenye klabu yetu ya Simba tumeona iko tofauti. Baada ya muda wa usajili, viongozi wetu wanaendeleza vikao na kuundaunda bodi ambazo hazina sababu ya msingi. Kwa hiyo mimi nafikiri sisi tunangoja kuokota makapi ya mwisho na wenzetu ndio wanasajili. Kwa hivyo vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kweli kipindi cha usajili, lakini kwa Simba ni kipindi cha kuokota. Kwa sababu gani? Kimefika kipindi cha usajili, lazima timu zote ziende zikasajili, na wachezaji wazuri wanapatikana baada tu ya msimu kuisha, watu ndio wanaingia sokoni. Ukiona mchezaji anasajiliwa baada ya dirisha la usajili kasoro siku mbili, ujue mchezaji wa maokoto. Wachezaji wote huwa wanasajiliwa mwanzoni. Kwa nini wanasajiliwa mwanzoni? Ina maana performance zinaonekana na unajua target yangu mimi ni mchezaji fulani. Lakini ukisubiri karibu na dirisha kufungwa, maana yake unataka kwenda kuchukua mabaki ambayo yameachwa na wenzio. Kwa hiyo klabu ya Simba naona kama tunasubiri kwenda kuokota mabaki baada ya kusajili wachezaji.
Bana, umezungumza kwamba unaenda kuokota makapi, kwamba huku upande wa pili wanazidi kuvunja mikataba timu za watu, na wamezungumzia kwamba jana Ally Kamwe alizungumzia kwamba wameshavunja zaidi ya wachezaji watano upande wa pili, na wamezungumzia mahasimu wenu Young Africans. Je, huenda tukamkosa Elia Mpanzu akatumkia upande wa pili?
Na Shabalala akatumikia upande wa pili na Shomari Kapombe akatumikia upande wa pili. Ndio sasa Simba inaenda kuteketea moja kwa moja.
Binafsi mchezaji pekee ambaye naweza nikasema akiondoka roho yangu itauma ni Elie Mpanzu kwa sababu ni mchezaji mpya ambaye amekuja muda wa karibuni, lakini hao wachezaji wawili ambao wamewataja Shomari Kapombe na Mohamed Hussein, mimi naona ni wakati sahihi wa kutupisha, kwa sababu hata wenzetu Yanga walipovunja timu yao waliamua kufukuza wachezaji ambao wamekaa muda mrefu, kwa sababu timu kana wachezaji wa muda mrefu hususan wachezaji wa Kiafrika huwa wanakuwa na mazoea na timu. Kwa hiyo ile kitendo cha kuzoea timu inakuwa yani mambo mengine yanakuwa hayaendi kwa usahihi, lakini pia tumejaribu kutafuta wabadala wa Shabalala na Kapombe ndani ya miaka 10, lakini bado wameshindwa kupatikana. Wanashindaje kupatikana? Na maana wanapokuja kocha anawapanga wale wale wapange wa kigeni. Mimi naamini Nouma alikuwa mbadala sahihi wa Shabalala, lakini hakupata muda zaidi wa kutosha, na ndio maana aliaga kuondoka. Kwa mimi naamini kuondoka kwao ndo Simba kupata wachezaji wapya wa kwenda kupanga kwenye namba zile, kwa sababu watakapokuwepo ina maana sisi tutawaona wale watakaye kuja, itabidi nao waanze kupambana upya. Lakini hata pia tulishawahi kumuona John Bocco, watu walisema John Bocco hatapatikana kama John Bocco. Mimi naamini John Bocco amepatikana na ndio maana tunacheza, lakini tukiendelea kusalia na wachezaji ambao tunaamini waweze kupata wachezaji wengine, hiyo hatuwezi kusajili. Na usajili wowote siku zote jua kwamba kwako wataondoka, na ndio maana wao wanaenda kuchukua wachezaji wengine. Kwa hiyo sisi tunaamini kama Simba wachezaji kama hawa wataondoka, na sio hao tu, yoyote ambaye anajisikia kuondoka ndani ya Simba aondoke, isipokuwa viongozi wetu wasajili wachezaji sahihi, na wala si wakati wa kwenda kukaa kaa bodi, kwa sababu kuna vitu vya msingi sisi kama mashabiki wa Simba tunajiuliza. Kwa nini tunajiuliza? Ndani ya klabu ya Simba ina bodi zaidi ya 4. Kama kumbukumbu yangu itakuwa imekaa vizuri, kuna bodi ya Try Again, bodi ya Mangungu, kuna bodi ya Tajiri Mohamed Dewji, kuna bodi ya usajili na kuna bodi ya ushauri. Kwa tunajiuliza hizi bodi zina faida gani kwenye klabu ya Simba? Lakini pia tunajiuliza pia kwa sababu timu zote duniani haziwezi kuwa na bodi 4. Bodi imezidi sana moja, ndio watu wanakaa kwenda kusimama imara.